Ni wa kikatiba ambao unawakutanisha wanachama wetu ambao katika mabadiliko ya mfumo unalazimika kuwa ni mkutano wa mara moja kwa mwaka, na mkutano ambao unawafanya wanachama wetu kukutana, kujua maendeleo ya timu yao, kujua wapi walipotoka, wapi walipo na matarajio yakoje. Tumepata nafasi ya kuona highlight ya msimu mzima ambao tulikuwa nao wa 24-25, msimu ambao umekuwa bora kwetu kwa kuchukua mataji matano katika mataji sita ambayo tulikuwa tunapigania. Ni fahari kubwa kwetu kama club, lakini umeona upande wa youth under 17 tulikuwa mabingwa. Ukija kwenye upande wa wasichana walipata nafasi ya tatu kwenye ligi, lakini walipata ubingwa wa tournament ya Samia Cup. Unaweza kuona kuna picha halisi ya kitu gani ambacho kimefanyika. Naweza kusema ni msimu bora katika klabu yetu ya Young Africans kwa mashindano ya ndani. Hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Uzuri ambao unaozungumza ni kufanya wonders, lakini kuingia kwenye hatua ya makundi bado ni katika process yetu. Tukumbuke itakuwa mara yetu ya tatu kwa mwaka jana kuingia kwenye hatua za makundi za mashindano haya baada ya muda mrefu sana kuto kuingia kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hivyo bado tunajitafuta, lakini jitihada kubwa tunaifanya kwa ajili ya season ijayo. Na leo mmeona hapa tumezungumzia pia budget ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya mwaka uliopita, na leo tumeomba pia budget, ridhaa ya wanachama wetu kutupa budget ya msimu ujao ili tuweze kuipigania timu yetu kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ni safari nzuri. Wanachama pia tumepata nafasi ya kuwasikia moja kwa moja mawazo yao, maswali, mapendekezo, ushauri, tuna nafasi ya kusikia pia kutoka kwao, lakini pia tumepata nafasi ya kukaa kwa pamoja na kutekeleza wajibu wa kikatiba wa kukutana kila mwaka. Kwa hiyo ni mkutano mzuri na washukuru wanachama kutoka mikoa mbalimbali kuja kuhudhuria mkutano huu, na wamekuja hapa wakiwa na support ambao wamekuwa wakifanya, lakini na sisi pia tumewapa ujumbe wa jinsi gani ushiriki wa wanachama utakavyokuwa kwenye klabu yao. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu ni swala la transformation. Leo tumetoa update ya transformation yetu, wapi tulipotoka, wapi tumefika, lakini kuna headline kubwa ya kwamba thamani ya klabu ya Young Africans ni kiasi gani kutokana na kampuni ambayo tulikuwa tumeipa ifanye uthamini huo wa klabu yetu. Tumepata matokeo ya kwamba thamani ya club ni 100 billion T shillings, kiasi ambacho kinabeba vile vitu vyote, assets zote ambazo zinamilikiwa na klabu ya Young Africans na kuzipa thamani yake. Kwa hiyo ni eneo zuri kwetu, na hili linatupelekea kwenda kwenye hatua inayofuata ya kufungua kampuni ambayo itakayokuwa inamilikiwa na 100% na Yanga. Baadaye kampuni hiyo itakavyokuwa inaanza kuuzwa share zake mpaka itakapofikia 49 au wawekezaji watakuwa wanapatikana. Kwa hiyo ni mwelekeo mzuri kwenye transformation, na hili ilikuwa ni swali la wanachama wetu kutaka kujua tumefikia wapi. Hapo tulipofika tumepata thamani, tutakwenda kufungua kampuni alafu tutatangaza utaratibu wa kuuza share zetu, na hapo ndio tutakapopata wamiliki au wawekezaji wanaokuja kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa kwetu wa kihistoria. Niwashukuru wanahabari kwa kuja hapa kushiriki nasi kwa ajili ya kuwajulisha Watanzania kitu gani ambacho Young Africans wamekijadili kwenye mkutano wao, na niwashukuru sana sana. Wakati sasa hivi uliofika ni wa kwenda kupata chakula, niwaalike wote kwenye chakula. Asanteni. Ni wa kikatiba ambao unawakutanisha wanachama wetu ambao katika mabadiliko ya mfumo unalazimika kuwa ni mkutano wa mara moja kwa mwaka, na mkutano ambao unawafanya wanachama wetu kukutana, kujua maendeleo ya timu yao, kujua wapi walipotoka, wapi walipo na matarajio yakoje. Tumepata nafasi ya kuona highlight ya msimu mzima ambao tulikuwa nao wa 24-25, msimu ambao umekuwa bora kwetu kwa kuchukua mataji matano katika mataji sita ambayo tulikuwa tunapigania. Ni fahari kubwa kwetu kama club, lakini umeona upande wa youth under 17 tulikuwa mabingwa. Ukija kwenye upande wa wasichana walipata nafasi ya tatu kwenye ligi, lakini walipata ubingwa wa tournament ya Samia Cup. Unaweza kuona kuna picha halisi ya kitu gani ambacho kimefanyika. Naweza kusema ni msimu bora katika klabu yetu ya Young Africans kwa mashindano ya ndani. Hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Uzuri ambao unaozungumza ni kufanya wonders, lakini kuingia kwenye hatua ya makundi bado ni katika process yetu. Tukumbuke itakuwa mara yetu ya tatu kwa mwaka jana kuingia kwenye hatua za makundi za mashindano haya baada ya muda mrefu sana kuto kuingia kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hivyo bado tunajitafuta, lakini jitihada kubwa tunaifanya kwa ajili ya season ijayo. Na leo mmeona hapa tumezungumzia pia budget ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya mwaka uliopita, na leo tumeomba pia budget, ridhaa ya wanachama wetu kutupa budget ya msimu ujao ili tuweze kuipigania timu yetu kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ni safari nzuri. Wanachama pia tumepata nafasi ya kuwasikia moja kwa moja mawazo yao, maswali, mapendekezo, ushauri, Nafasi ya kusikia pia kutoka kwao, lakini pia tumepata nafasi ya kukaa kwa pamoja na kutekeleza wajibu wa kikatiba wa kukutana kila mwaka. Kwa ni mkutano mzuri na washukuru wanachama kutoka mikoa mbalimbali kuja kuhudhuria mkutano huu, na wamekuja hapa wakiwa na support ambao wamekuwa wakifanya, lakini na sisi pia tumewapa ujumbe wa jinsi gani ushiriki wa wanachama utakavyokuwa kwenye klabu yao. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu ni swala la transformation. Leo tumetoa update ya transformation yetu, wapi tulipotoka, wapi tumefika, lakini kuna headline kubwa ya kwamba thamani ya klabu ya Young Africans ni kiasi gani kutokana na kampuni ambayo tulikuwa tumeipa ifanye uthamini huo wa klabu yetu. Tumepata matokeo ya kwamba thamani ya klabu ni 100 billion T shillings, kiasi ambacho kinabeba vile vitu vyote, assets zote ambazo zinamilikiwa na klabu ya Young Africans na kuzipa thamani yake. Kwa hiyo ni eneo zuri kwetu, na hili linatupelekea kwenda kwenye hatua inayofuata ya kufungua kampuni ambayo itakayokuwa inamilikiwa na 100% na Yanga. Baadaye kampuni hiyo itakavyokuwa inaanza kuuzwa share zake mpaka itakapofikia 49 au wawekezaji watakuwa wanapatikana. Kwa hiyo ni mwelekeo mzuri kwenye transformation, na hili ilikuwa ni swali la wanachama wetu kutaka kujua tumefikia wapi. Hapo tulipofika tumepata thamani, tutakwenda kufungua kampuni alafu tutatangaza utaratibu wa kuuza share zetu, na hapo ndio tutakapopata wamiliki au wawekezaji wanaokuja kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa kwetu wa kihistoria. Niwashukuru wanahabari kwa kuja hapa kushiriki nasi kwa ajili ya kuwajulisha Watanzania kitu gani ambacho Young Africans wamekijadili kwenye mkutano wao, na niwashukuru sana sana. Wakati sasa hivi uliofika ni wa kwenda kupata chakula, niwaalike wote kwenye chakula. Asanteni. Ni wa kikatiba ambao unawakutanisha wanachama wetu ambao katika mabadiliko ya mfumo unalazimika kuwa ni mkutano wa mara moja kwa mwaka, na mkutano ambao unawafanya wanachama wetu kukutana, kujua maendeleo ya timu yao, kujua wapi walipotoka, wapi walipo na matarajio yakoje. Tumepata nafasi ya kuona highlight ya msimu mzima ambao tulikuwa nao wa 24-25, msimu ambao umekuwa bora kwetu kwa kuchukua mataji matano katika mataji sita ambayo tulikuwa tunapigania. Ni fahari kubwa kwetu kama club, lakini umeona upande wa youth under 17 tulikuwa mabingwa. Ukija kwenye upande wa wasichana walipata nafasi ya tatu kwenye ligi, lakini walipata ubingwa wa tournament ya Samia Cup. Unaweza kuona kuna picha halisi ya kitu gani ambacho kimefanyika. Naweza kusema ni msimu bora katika klabu yetu ya Young Africans kwa mashindano ya ndani. Hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Uzuri ambao unaozungumza ni kufanya wonders, lakini kuingia kwenye hatua ya makundi bado ni katika process yetu. Tukumbuke itakuwa mara yetu ya tatu kwa mwaka jana kuingia kwenye hatua za makundi za mashindano haya baada ya muda mrefu sana kuto kuingia kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hivyo bado tunajitafuta, lakini jitihada kubwa tunaifanya kwa ajili ya season ijayo. Na leo umeona hapa tumezungumzia pia budget ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya mwaka uliopita, na leo tumeomba pia budget, ridhaa ya wanachama wetu kutupa budget ya msimu ujao ili tuweze kuipigania timu yetu kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo ni safari nzuri. Wanachama pia tumepata nafasi ya kuwasikia moja kwa moja mawazo yao, maswali, mapendekezo, ushauri, tuna nafasi ya kusikia pia kutoka kwao, lakini pia tumepata nafasi ya kukaa kwa pamoja na kutekeleza wajibu wa kikatiba wa kukutana kila mwaka. Kwa hiyo ni mkutano mzuri na washukuru wanachama kutoka mikoa mbalimbali kuja kuhudhuria mkutano huu, na wamekuja hapa wakiwa na support ambao wamekuwa wakifanya, lakini na sisi pia tumewapa ujumbe wa jinsi gani ushiriki wa wanachama utakavyokuwa kwenye klabu yao. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu ni swala la transformation. Leo tumetoa update ya transformation yetu, wapi tulipotoka, wapi tumefika, lakini kuna headline kubwa ya kwamba thamani ya klabu ya Young Africans ni kiasi gani kutokana na kampuni ambayo tulikuwa tumeipa ifanye uthamini huo wa klabu yetu. Tumepata matokeo ya kwamba thamani ya klabu ni 100 billion T shillings, kiasi ambacho kinabeba vile vitu vyote, assets zote ambazo zinamilikiwa na klabu ya Young Africans na kuzipa thamani yake. Kwa hiyo ni eneo zuri kwetu, na hili linatupelekea kwenda kwenye hatua inayofuata ya kufungua kampuni ambayo itakayokuwa inamilikiwa na 100% na Yanga. Baadaye kampuni hiyo itakavyokuwa inaanza kuuzwa share zake mpaka itakapofikia 49 au wawekezaji watakuwa wanapatikana. Kwa hiyo ni mwelekeo mzuri kwenye transformation, na hili ilikuwa ni swali la wanachama wetu kutaka kujua tumefikia wapi. Hapo tulipofika tumepata thamani, tutakwenda kufungua kampuni alafu tutatangaza utaratibu wa kuuza share zetu, na hapo ndio tutakapopata wamiliki au wawekezaji wanaokuja kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa kwetu wa kihistoria. Niwashukuru wanahabari kwa kuja hapa kushiriki nasi kwa ajili ya kuwajulisha Watanzania kitu gani ambacho Young Africans wamekijadili kwenye mkutano wao, Na niwashukuru sana sana. Wakati sasa hivi uliofika ni wakwenda kupata chakula, niwaalike wote kwenye chakula. Asanteni.